Shalom na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda, ambaye ametuita mimi na wewe kuwa wafalme na makuhani katika ufalme wake. Leo namshukuru Mungu sana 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 kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare na wewe neno la Mungu. Channel hii ni channel ambayo nitakuwa na share na wewe neno la Mungu pamoja, kutakuwa na marafiki zangu. Siku nyingine nitawalika marafiki zangu na wao wapate kushare na wewe shuhuda zao na neno la Mungu vile vile. Bwana Yesu awabariki sana na nawapenda wote ambao mmekuwa mkiangalia, mnanisapoti. Bwana Yesu awabariki sana. Kama tunavyojua katika kitabu hichi cha Ufunuo ile sura ya kwanza, Bwana Yesu aliahidi kwamba kuna baraka zinazoambatana na kulisoma neno lake katika kitabu hiki cha Ufunuo. Yaani kitabu cha Ufunuo kina baraka zake tofauti ambazo naamini kwa sababu neno la Mungu ni kweli na uzima, utazipata baraka hizo. Kwa hiyo ninakuomba unayeniangalia sasa hivi, Mungu akutie nguvu, akubariki sawa sawa na neno lake. Zaidi ya yote ninakuomba sana ukapate kushare ujumbe huu na wengine wapate kujifunza neno la Mungu, na wewe uwe mmojawapo katika wale wanaofanya kazi katika shamba la Bwana, kwa sababu Paulo anasema kila mmoja ni mfanyakazi katika shamba la Bwana. Wewe unaweza kuwa ni mpaliliaji, mwingine anaweza kuwa ni mlimaji, mwingine anaweza kuwa mwagiliaji, mwingine anaweza kuwa ni mvunaji, lakini wote tutapewa ujira wetu sawasawa na kazi ambazo Bwana ametupa. Amen. Na ninaamini mimi na wewe wote tuna nafasi yetu katika ufalme wa Mungu. Basi ninakuomba share, angalia, jifunze, comment, subscribe na Bwana Yesu akubariki. Kwa hiyo leo nataka niendelee na mstari wa 8 wa Ufunuo sura ya 2 na kuendelea kule mbele Mungu atakaponijalia. Nadhani ninaweza nikamaliza mpaka mstari ule wa mwisho. Huwa sipendi nizifanye clip kwa muda mrefu kwa sababu najua wengine wanaweza wakaona ni ndefu sana nisisikilize, lakini naomba nikutie moyo, naomba usikilize mpaka mwisho au uje urudie utakapokuwa umeishia, sawa sawa na neema Bwana atakayokupa. Amen. Sasa leo wapendwa, tunaendelea kama tulivyofanya wiki iliyopita, ni kwamba tulifanya mpaka mstari wa 7, tuliliangalia kanisa la Waefeso. Lakini kitu kimoja ambacho tulikubaliana, kama hujafanya hiki na kuomba uende ukaangalie sura ya kwanza nimesha rekodi na ni mbili. Ufunuo sura ya kwanza nimeifanya yote in one recording, alafu Ufunuo sura ya pili naufanya kwa two recording. Kwa hiyo hii ni recording ya pili. Kwa hiyo kwanza tuliona kwamba katika sura ya pili na ya tatu, haya ni mambo ambayo yapo na yataendelea kuwepo mpaka siku kanisa litakapoondolewa duniani, kwa sababu wote tunaamini kwamba kuna siku kama Bwana Yesu alivyoahidi kwamba atakuja kulichukua kanisa lake ili liwe pamoja naye, na ndio maana alisema mimi ninaondoka ili nilipo na nyinyi muwepo. Ni nani? Ni kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Amen. Kwa hiyo kama mimi bado nipo hapa ulimwenguni, naamini kabisa kanisa bado halijaenda, na kwa vile kanisa bado halijaenda, haya mambo bado yapo. Kwa hiyo haya makanisa tunapoenda kuyaangalia, tutaenda kuviangalia vitu kama sita. Cha kwanza tutaliangalia jina la kanisa, kwa sababu jina la kanisa mara nyingi kuna makanisa ambayo yanachukua majina ya mji, linaelezea mambo yaliyopo kwenye huo mji na jinsi hayo mambo yanavyo affect lile kanisa. Ukiyafahamu hayo mambo utajua kwa nini hilo kanisa limepata na mapungufu au na taabu ambazo wanazipata ni kutokana na mambo yanayoendelea katika ule mji. Pili, tutaangalia salamu ambayo Bwana Yesu ataitumia kujiintroduce kwenye lile kanisa. Mara zote Yesu anatumia majina mbalimbali. Tunajua Bwana Yesu ana majina mbalimbali. Katika majina yake ili kujibu shida iliyopo katika kanisa hilo au mapungufu ya hilo kanisa, ili kuwatia moyo kanisa hilo kutokana na mapito wanayoyapita au katika mapungufu walionayo, wamwangalie yeye kwamba yeye anaweza. Amen. Tatu, kuna sifa. Bwana Yesu atalisifia kila kanisa. Kutakuwa na sifa ambazo Bwana Yesu anazitoa kwa ajili ya kanisa. Kuna makanisa ambayo machache tutayaona hapo mbele, hayatakuwa na sifa, lakini ni machache. Na vile vile atatoa makaripio au shutuma au mapungufu yaliyopo kwenye kanisa. Alafu Bwana Yesu atatoa hatua za kuchukua kama kuna makaripio au shutuma au mapungufu yoyote. Bwana Yesu atalishauri hilo kanisa lifanye nini ili liweze kuwa perfect, kwa sababu hilo ndio kusudio la Mungu, kwamba mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe ni kanisa vile vile. Kwa hiyo ili nini, at the end kuwe perfect. Bwana Yesu atakapokuja anasema bibi harusi yake awe na hana mawaa.
Amen. Alafu mwisho kabisa tutaona zawadi au hukumu ambayo Bwana Yesu ataitoa. Zawadi ni kwa wale watakaoshinda na hukumu kwa wale ambao watashindwa. Amen. Kwa hiyo leo tunaingia, tunaanza na kanisa la Smyrna. Kanisa la Smyrna, maana ya neno Smyrna ni myrrh, ambayo ni manemane. Tunakumbuka kabisa katika vitabu vile vya Injili, Mathayo, Luka, Yohana, Marko, tunakutana kwamba wale mamajusi walivyoenda kule kwa kumuona Bwana Yesu alipozaliwa walienda na manemane. Manemane huwa ilikuwa inatumika kwa wakati huo wa zamani, zilikuwa zinatumika kuhifadhi maiti. Na huu mji hili jina la Smyrna limetokana na hiyo. Sasa sifahamu kama ilikuwa ni mji ambao wanazalisha hizo manemane au ni vipi, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hilo jina limebadilishwa sasa hivi linaitwa Izmir, na huu mji uko Uturuki kwa sasa hivi, na huu mji ulikuwa na mahekalu mengi ya kipagani. Kwa hiyo unapoona kanisa mji una makanisa mengi sana ya kipagani, unajua kabisa kwamba watu wengi wako sio believers. Kwa hiyo ina maana kuna ngome fulani ya shetani iko huko. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kanisa lilipoanza hapa Smyrna, lilianza vizuri, lilikubalika, Wayahudi wengi waliokoka na hata mataifa wakaokoka, lakini ikafika wakati ambapo Wayahudi sasa wakawa ni wachache na watu wa mataifa wakawa ni wengi mno. Na kipindi hichi Warumi ambao ndio walikuwa watawala, ambao wao ndio walileta haya mambo ya kipagani sana, wakaanza kuwatesa Wakristo ambao walikuwa wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Na katika kuteswa huku ilifika pointi watu walikuwa wanauawa kwa sababu wewe ni Mkristo. Na vile vile kulikuwa na jambo moja ambalo lilikuwa linafanyika katika huu mji, ili upate kazi ulitakiwa uwe katika chama cha wafanyakazi. Na ukiwa katika hizi chama, hivi vyama vya wafanyakazi, kulikuwa na mapokeo fulani. Labda kuna wakati mnaachiliwa, mnaambiwa sasa hivi twende tukamwabudu Mungu fulani. Kwa hiyo sasa wewe kama ilikuwa Mkristo, ilikuwa ni ngumu sana kuingia katika kufanya hayo mambo, kwa sababu wewe unajua kabisa kuabudu misanamu, kuabudu miungu mingine ni kumkosea Mungu, na unajua Bwana Yesu ameshakufa, amekuokoa. Kwa hiyo ikaja kutokea kwamba Wakristo wengi sana wakawa wanaishi maisha ya dhiki kwa sababu hawawezi wakafanya kazi, vibarua havipatikani, kwa sababu ukienda kuomba kibarua unaambiwa onyesha unatoka katika chama gani cha wafanyakazi. Kwa hiyo haya ndio mambo yaliyopata. Ndio maana nasema ni muhimu sana kujua maana ya jina na kwa wakati huo hilo kanisa lilikuwa linaishi katika muda gani, ili tuweze kuelewa mambo haya yaliwapata kwa nini na kwa nini Bwana Yesu anaongea jinsi anavyoongea. Kwa mstari wa 8 tunaanza na salamu ya Bwana Yesu, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Yesu anawakumbusha hapa, Yesu anawakumbusha kuwa yeye alishakufa na akafufuka. Kwa sababu gani anasema hivi? Na ndio maana nilisema kwenye kila salamu Bwana Yesu anajibu shida iliyopo kwenye hilo kanisa, kwa sababu hili kanisa lilikuwa linapitia mauti. Wengi walikuwa wamekufa. Palikuwa na mtu anaitwa Polycarp, alikuwa very famous, alikufa kuuawa kwa sababu ya imani yake katika Kristo. Kwa hiyo hii mara nyingi hata mimi na wewe sasa hivi tunaona tunaishi katika zama hizi ambavyo ni corona, wala sio kwamba inaua tu Wakristo, inaua watu wote, lakini kuna watu ambao wanapata hofu. Kwa hiyo mahali penye hofu ya mauti, jibu ni Yesu. Ndio maana Yesu anakuja na jibu kwamba mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nami nilikufa nikafufuka. Na ndio maana Yesu akasema mimi nilishayashinda mauti. Amen. Kwa hiyo hapa ni namna ya Yesu kujiintroduce, kuwa encourage ili kanisa ambalo linapitia mauti kwamba wamwangalie yeye ambaye alikufa akafufuka, ambaye anazishika funguo za mauti. Amen. Na mimi nakwambia wewe vile vile ambaye unaangalia hili somo, hili neno ni la kwetu, maana tunapita zama ambapo mauti, hamna siku ambayo hujasikia mtu fulani amekufa, hamna. Mimi sijawahi kuona zama kama hizi, sijui wewe mwenzangu, lakini mimi sijawahi kuona, pamoja na kuwa watu wanasema ni kwa sababu ya internet na mtandao, lakini hapana. Sasa hivi mauti inatamalaki, lakini kuna neno hapa, yeye alikufa akafufuka. Na vile vile Tukumbuke kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni faida. Shetani hana faida yoyote ya mimi nikiishi, kwa sababu naishi kwa ajili ya Kristo. Shetani hana faida nikifa, kwa sababu nakufa ili nionane na Bwana wangu Yesu Kristo. Na najua na wewe vile vile uliyempokea Bwana Yesu Kristo, hayo ndio maisha ambayo unaishi. Tuishi kwa ajili ya Kristo na tufe, kwa sababu kufa kwetu kutakuwa ni faida kwa ajili ya Kristo. Lakini kabla haijawa faida, tutaishi kwa ajili ya Kristo, na hiyo ndio imani yetu. Amen. Mstari wa 9 unasema, naijua hapa sasa Bwana Yesu anaziongelea sifa za hili kanisa kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe utajiri. Watu wengi wakisomaga hii wanasema utajiri, au labda walikuwa na utajiri fulani hawajui. Hapana, Mungu anazungumzia utajiri wa roho. Ukienda kusoma Waefeso, Paulo anatuambia kwamba na utajiri mkubwa ulio katika Kristo Yesu ni utajiri wa kiroho. Hawa watu pamoja na kuwa walikuwa wanapita katika madhiki na tabu, walikuwa ni matajiri sana kiroho. Utajiri wao ulikuwa katika kumwamini Kristo, ulikuwa katika kuvumilia mateso, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Na mahali popote Mkristo yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, huo ni utajiri uliozidi utajiri wa hii dunia. Maana ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba je, itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza roho yake? Lakini hawa walikuwa tayari kuzipoteza roho zao ili waupate huo utajiri ulioko huko mbele. Na ndio Bwana Yesu hapa anatukumbusha. Na mimi nataka kukukumbusha mimi na wewe leo, kwa namna yoyote ambayo mateso ya hapa duniani yatatufanya tumuone Kristo, ni bora kuliko upate raha za hapa ulimwenguni na kupoteza wokovu wako. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Unakumbuka huko mbele nililokuwa nilivyoeleza wakati naelezea maana ya Smirna, nilisema kwamba walivyopungua hawa Wayahudi kanisani, Wayahudi wakaungana na Warumi kuwatesa Wakristo, kwa sababu wenyewe Wayahudi waliruhusiwa kuendelea kusali. Lakini Bwana Yesu hata hawatambui hapa, anasema hao, hilo sinagogi lao ambapo wanaona wanamwabudu Mungu ni sinagogi la Shetani. Amen. Sasa wapendwa, nilivyosema katika kila kanisa kutakuwa na sifa na nini. Hili kanisa halikuwa na shutuma kabisa, na ndio maana kama tunavyosoma, ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo anaelezea mshukuruni Mungu kwa kila jaribu, kwa sababu tunapopitia kwenye majaribu ndipo tunapo perfect, tunakuwa perfect in Christ. Unaona, kwa sababu hawa wamepita katika huzuni, na ndio maana Yesu anawaambia nyinyi mtajiri, wana utajiri wa roho. Hapakuwa na shutuma, walikuwa wanaishi perfectly wakimwangalia Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo ndio maana nataka kukutia moyo wewe unayepita kwenye majaribu mbalimbali, mtazame Yesu. Hilo jaribu limekuja ili likuimarishe, ili likufanye macho yako umtazame Yesu na usiutazame ulimwengu na usitazame watu. Na mara nyingi ukitaka kujua kwamba hilo jaribu ni kwa ajili ya kukuimarisha, utakuta hamna anayejali. Hakuna ndugu, sio baba, sio mama, sio ndugu wako wa karibu watakaojali wakati unapita hilo jaribu. Basi ndipo ndio ishara ya kukuonyesha kwamba aha, hili jaribu ni ili nikamilike na mimi nimshukuru Mungu kwa yote. Amen. Mstari wa 10 Bwana Yesu anasema, anaendelea hatua za wao kuchukua. Anawaambia usiogope. Umeona, unapopita kwenye jaribu yoyote, sifa moja kubwa ni usiogope, kwa sababu Yesu anawaambia mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Wapendwa, majaribu Bwana Yesu anayajua, na mengine kama haya hapa, sio mengine yote, Bwana Yesu anajua utapita. Umeona hapa anasema yatakayokupata. Yaani kulikuwa na mambo makubwa zaidi ambao yalikuwa yanaenda kuwapata huko mbele, lakini Bwana Yesu anawaonya in advance kwamba ya haya ndio yatawapata. Shetani atawatupa wengine gerezani, na wengine mtajaribiwa, na wengine mtakufa, lakini muwe waaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Jamani, hakuna taji ya, hakuna zawadi kubwa kwa Mkristo kama kufa kwa ajili ya Kristo. Najua watu wengi tukipata hiyo nafasi unaweza ukasema oh, where is God? Lakini huwa tunasahau kwamba mbona Bwana Yesu alikufa pale msalabani. Wale wanafunzi 11 Yesu alioacha apart from Yuda, na naweza nikamweka wa 12 ni Paulo, wote walikufa kwa kuuawa, walikufa kwa ajili ya Injili. Amen. Kwa kufa kwa Injili ni jambo takatifu sana, na unapata taji kwa ajili ya hiyo. Amen. Kwa hiyo na vile vile napenda kukukumbusha wewe ambaye unapitia matatizo mbalimbali, unapitia majaribu. Bwana Yesu anajua, na Unaweza ukajiuliza kama Bwana Yesu alijua, kwa nini asingewaepusha hawa? Angeweza kuwaepusha, angeweza kuzuia, akawawekea ulinzi nani wa moto, wale wakitokea tu moto unatoka mbinguni unaunguza. Lakini Bwana Yesu hakufanya hivyo kwa sababu yale majaribu yalikuwa na kazi kubwa ya kuwaokoa wale, kwa sababu tukumbuke Mungu yuko more interested in our eternal life, maisha yetu ya milele ndani maisha yetu ya sasa hivi. Kwa hiyo haya unayopitia ni ya kitambo sana. Hivi saa nyingine huwa najiuliza kama nitaishi sana kwa sawasawa na neno la Mungu miaka 120, ambayo najua mimi siwezi kufika huko miaka 120, lakini nasema kwa mfano ukaishi miaka 120 ukikompare na eternal life, ni kama hata kichembe kile cha haradali hakifiki, hata kitone cha maji kwenye bahari hakifiki. Haya maisha ni mafupi mno, ni kama kivuli. Kwa hiyo ni afadhali haya maisha ukaishi ya taabu kwa ajili ya Kristo than kuishi kwa raha, kwa sababu hiyo taabu ya huko mbele ni ya muda mrefu. Bwana Yesu atubariki na atusaidie sana. Kama Bwana Yesu alivyosema, uwe mwaminifu hata kufa, na sisi tuwe waaminifu hata kufa. Sio lazima tufe kwa kuuawa, lakini kwamba tuwe waaminifu mpaka ile siku ambayo Bwana Yesu atatuita tena katika ufalme wake. Mstari wa 10 unasema uwe mwaminifu hata kufa. Nimeirudia tena huo kipande B kwa sababu hii ni zawadi mojawapo, kwa sababu utapewa taji ya uzima. Taji ya uzima kama nilivyoeleza kule mwanzo ni symbol. Hii ni zawadi ambayo inatokana na kazi ambayo Mkristo yoyote anaifanya katika ufalme wa Mungu. Nenda kasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Tunamwona Paulo hapa anazungumzia kwamba jamani, mimi nisije nikawahubiria wengine na mimi nikalikosa. Kwa hiyo na mimi nakaza mwendo nikimbie ili niipate ile taji. Tunapozungumzia taji ya uzima, hii sio taji ya wokovu. Yaani watu wao wanachanganya saa nyingine. Wokovu kila ukiwa ukishamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, wewe umeokoka, utaenda mbinguni. Lakini kwenda mbinguni kule, tukifika mbinguni tutapishana. Kuna wengine watazipata hizi taji za uzima, wengine hawatakuwa na taji ya uzima kwa sababu kazi zao hazikufikia kiwango cha wao kupewa hiyo taji ya uzima. Kwa hiyo hizi ni mojawapo za zawadi ambazo watu watazipokea kutokana na kazi zao walizofanya kumtumikia Mungu. Tumeitwa hapa duniani kumtumikia Mungu. Bwana Yesu awabariki sana, na ninaomba sana mimi na wewe tuwe mmojawapo katika wale ambao tutapokea taji ya uzima. Bwana Yesu anasema yeye aliye na sikio, mstari wa 11, na asikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na hiyo mauti ya pili. Mpendwa, kutakuwa na mauti ya pili ambayo hiyo haina kuokoka tena. Hao watakaopatikana huko ndio wanakufa, ndio kutupwa katika ziwa lile la moto pamoja na shetani. Amen. Ni maombi yangu kwamba mimi na wewe hatutakuwepo huko na wote ambao tunasikiliza. Amen. Sasa wapendwa, nilizungumzia katika kitabu, katika ile nani yangu ya kwanza kwamba hii wakati huu ambapo tunasema ni mambo yaliyopo ni church age, na hii church age ina makanisa yani hii nani kipindi hichi cha kanisa kuna makanisa 7 ndiyo yalikuwepo wakati ule, lakini walioangalia kurudi nyuma, yani in hindsight, wakagundua kwamba haya makanisa yana represent vile vile makanisa yaliyopita. Kwa hiyo kama tulivyoangalia last week, kanisa la Efeso, hili kanisa lilikuwa ni kanisa la mitume kwa sababu ndio lilikuwa kanisa la kwanza. Kanisa hili ndipo kina Peter, kina Petro, kina Paulo na wengine wengi walihudumia hili kanisa mpaka kipindi ambacho wamekuja kufa, na hata Yohana alikuwepo katika hiki kipindi cha Efeso. Lilivyokuja kuanza kanisa la Smyrna, hili ni kanisa ambalo lilipitia mateso kama tulivyoliona. Na ukiangalia katika nyakati, hili kanisa linawakilisha Smyrna, ingawaje lipo, lakini linawakilisha kanisa ambalo vile vile lilipitia mateso. Ni kanisa ambalo lilikuwepo wakati wa 100 AD to 313 AD. Ni kanisa yani ambalo lilikuwepo. Bwana Yesu awabariki. Ninaenda kwenda kanisa la Pergamo. Hili ni kanisa letu la tatu kujifunza. Hili kanisa, maana halisi ya hili kanisa, maana yake ni kuolewa na taasisi yenye nguvu au ngome. Pergamumu ilikuwa ni mji wenye nguvu katika utawala wa Kirumi. Gavana wa Asia, manake nani, unakumbuka Warumi walikuwa na magavana mbalimbali, manake walikuwa wanatawala dunia nzima. Kwa hiyo walikuwa wameweka magavana mbalimbali, mwingine wa Asia, mwingine wa Ulaya. Huyu gavana wa Asia, mji wake mkuu alikuwa anaishi huu mji huu wa Pergamumu. Umeona? Na yeye alikuwa amepewa upanga.
kutokana na sheria ya Kirumi. Alikuwa na mamlaka ya kuchagua nani anaishi nani afe kwenye makosa ya jinai. Yaani ni hivi, gavana alikuwa ndio anaamua kesi za jinai, na ukienda kwake yeye alikuwa ana mamlaka ya kusema kwamba wewe uawe au usiuawe, utumikie kifungo so and so. Kwa hiyo huku kulikuwa na madhabahu vile vile ya huyu mfalme anaitwa Zeus. Kulikuwa kuna shule ya utabibu na watu walikuwa wanakuja kutibiwa, yani medical school za mwanzo mwanzo ilikuwepo huko katika huu mji wa Pergamum. Amen. Kwa hiyo haya yote ninaelezea kwa sababu tutakuja kuona kwa nini hawa watu walipitia haya mambo walioyapitia. Sasa mstari wa 12 Bwana Yesu anasema, salamu na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali mawili. Umeona sasa, wenye makali kuwili. Yesu hapa kwa nini anatumia neno upanga, yeye mwenye upanga? Kwa sababu kwenye huo mji palikuwa na gavana mwenye upanga. Lakini Yesu anataka kuonyesha kwamba mimi upanga wangu ni mkali kuliko huyo gavana. Msimuogope huyo gavana kwa sababu mimi nina huo upanga ambao una makali kuwili. Amen. Kwa hiyo mstari wa 13 Bwana Yesu anasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo Shetani. Kwa hiyo hapa tena Bwana Yesu katika sifa anawaambia hili kanisa kwamba pamoja na kuwa wapo katika mji ambapo Shetani ndio makao yake makuu, lakini bado hili kanisa limeendelea kumkana Yesu. Umeona, hawajaikana imani. Na hata huyu Antipa ambaye Bwana Yesu anamrecognize kwamba alikuwa ni mwaminifu, aliuawa, lakini hili kanisa bado limeendelea kushika imani. Kwa hiyo hili kanisa linasifiwa kwa imani yake, pamoja na kuwa wanakaa mahali pa mateso na wanapitia mateso makali. Shutuma walizokuwa nazo, Bwana Yesu anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Umeona eh? Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anawashutumu kwamba humu humu kwenye hili kanisa, pamoja na kuwa kuna watu ambao wameishika imani, lakini wapo kuna watu humu ndani yao ya hili kanisa, kuna watu ambao wameshika mafundisho ya Balaamu. Kama utakisoma vitabu vya safari ya Waisraeli, kuna mahali walifika wakakutana na Balaamu. Balaamu alikuwa ni kwazo kwa wana wa Israeli, alikuwa anasababisha wana wa Israeli wamkosee Mungu. Kwa hiyo anasema kuna mafundisho fulani yalikuwa yanafundishwa, na ni mafundisho gani? Mafundisho ya Balaamu yalikuwa ni ya pesa. Ni mafundisho ya uongo, mafundisho ya mafanikio. Wewe sasa hapo unapozungumza hii, unaona hata sisi sasa hivi tunaishi katika kipindi ambapo injili yote ni mafanikio ya mwili. Ni watu wachache sana utawakuta wanakufundisha mafanikio ya roho yako, kukufundisha jinsi ambavyo unaweza ukaikuza imani yako, jinsi ambavyo unaweza ukawa na perseverance, jinsi ambavyo unaweza kuwa na uvumilivu, jinsi ambavyo unaweza kuwa na matendo mema. Ni watu wachache sana, yani ni watumishi wachache. Watumishi wengi wanazungumzia mambo ya mafanikio, lakini haya Bwana Yesu anasema haya ni mafundisho ya Balaamu. Okay. Anasema vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai. Umeona, hawa Wanikolai walikuwa ni watu ambao wanafundisha oda kwenye kanisa. Hawa Wanikolai walikuwa ni watu ambao wanalichukua kanisa, wanasema ehe, wewe utakuwa katika kanisa, wewe labda tuseme wewe ndio mchungaji fulani, ni yani wanaweka oda, niseme vipi pia, yani kama vile kuna classes kwenye kanisa, kama kuna watu walio bora zaidi ya wengine kwenye kanisa, kuna watu ambao wanaweza kufanya vitu fulani na wengine hawawezi kufanya. Lakini haya sio mafundisho ya Biblia, sio Yesu aliyotuita. Yesu alituita wote kuwa wafanyakazi katika shamba la Bwana, na anataka tupendane, na anataka tujaliane, na wala usimwangalie yule ambaye labda anafagia kanisa ukamwona ni mdogo kuliko yule ambaye yeye labda ni ndio mzee wa kanisa na ndio chifu mzee wa kanisa au ni mchungaji. Hata mchungaji ndio tunaweza tukawapa imani zao, lakini bado na wenyewe wasipasiwe na class. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anakemea hiki hapa.
Sasa hatua za kuchukua. Bwana Yesu anasema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Umeona eh? Hili kanisa lilikujaga kuondolewa. Ehe, na zaidi kilichoondolewa ni uongozi wa hili kanisa, na kilichofanyika iliingia tauni. Tauni iliua mapadri, yaani wakuu waliokuwa wanaongoza hili kanisa walikufa, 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 walikufa mpaka kanisa likawa tena ili la Smyrna halisimami, na mpaka hata leo halipo, lipo kwa jina tu, na unaweza ukaenda ukaona jengo lake, lakini kanisa la Smyrna Bwana Yesu aliliondoa kwa sana. Ndio hapo tunapoamini kwamba neno la Mungu ni kweli na uzima. Bwana Yesu anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu. Yeye saa nyingine hii inasumbua wakati nikiwa kwenye nani. Inasema yeye, one moment. I am so sorry. I am so sorry. Anasema yeye, ngoja nisome tena mstari wa 17. Anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Sasa hapa tunaona kuna vitu viwili vinatokea, kuna symbols mbili. Nilisema kila tutakapokutana symbols tutazikuta, nitazungumzia. Ya kwanza ni mana na pili ni jiwe jeupe. Mana kama tunavyojua wapendwa wasomaji wa Biblia, mnakumbuka kwamba mana wana wa Israeli walipewa wakiwa kule jangwani, walipewa mana. Amen. Na katika kupewa kule mana kule jangwani ni iliweza kuwafanya waweze kuishi kwa miaka 40 kwa kuitegemea ile mana, yani mana ilikuwa chakula chao. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anawahakikishia kwa kutumia neno mana, anawahakikishia kwamba he will be their provider. He will provide for them. Do not worry. Yeyote atakayeshinda atapewa mana. You will be provided for. Amen. Lakini vile vile kuna jiwe jeupe. Sasa mnakumbuka katika introduction kule ya jina nilisema huu mji palikuwa na medical school. Katika ile medical school watu walikuwa wanaenda kutibiwa vile vile. Ilikuwa ukienda nje ya ile medical school ukishatibiwa ukitoka pana mawe meupe. Kila aliyetibiwa anaenda anaandika. Yaani kwa mfano labda ulikuwa unaumwa pumu, unaandika pumu, afu kwenye hilo jiwe jeupe, alafu unatupa kuwa kwamba ni ishara kwamba umepona. Sawa? Alafu ndio unaondoka. Ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anawakumbusha mji, kwa sababu hili jambo linatokea la jiwe jeupe, kwa kuwaambia kwamba nitakupa jiwe jeupe ambayo jina lako litakaloandikwa hamna atakayelijua. Hawa wanaelewa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hizi ni simbo. Kwa hiyo ashindaye atapewa jambo hilo. Amen. Kwa hiyo hapa palikuwa na uponyaji vile vile Yesu anauzungumzia. Kwa hili jiwe jeupe, kwa hili kanisa kwa wakati huo wamezungumzia kwamba pana uponyaji. Amen. Na ndio maana nikazungumza kwamba hili kanisa liliondolewa kwa tauni. Tauni kubwa sana ilitokea wakati huo. Ni miaka ya nimesahau kuandika miaka, nilisoma historia yake nimesahau, lakini palitokea tauni kubwa sana ambayo watu wengi walikufa. Kwa hiyo hili jiwe ilikuwa kama ni alama ya uponyaji ambao Bwana Yesu atawapa wale ambao watashinda, wale ambao wataendelea kuishika imani na hawatatetereka kwa yale mambo yanatokea katika huo mji. Bwana Yesu awabariki sana. Najua leo nimehubiri kwa muda mrefu kuliko ambavyo nilitegemea, lakini ni makanisa mawili ambayo ilikuwa ni muhimu niamalize leo ili wiki ijayo nianze kitabu cha tatu, Ufunuo sura ya 3. I encourage you and I pray for you day and night that this word will come with power and authority and transform your life. Na uanze kulipenda neno la Mungu, kulitamani neno la Mungu. Daudi anasema kwamba I thirst for you. Na mimi ninaomba na wewe hivyo hivyo uwe na kiu na Bwana, maana neno la Mungu linatuambia kwamba aliye na kiu na njaa atashibishwa. Bwana Yesu akushibishe na aikate kiu yako ya kumjua yeye. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana na ninawabariki kwa baraka za Mungu Baba, na ninaomba tena na tena share. Mungu akubariki sana. Amen.